Kwa mchezo lakini pole kwa mchezo. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Haistahili kunipa pole kwa sababu mimi na imani wale ingia kwenye boxing wote wanajua ngumi. Wanajua mimi nitakifanya nini. Mimi na score mtu nampiga, nanyimwa. Umeona, nanyimwa kwa sababu ya chuki zao binafsi. Umaskini wao ndio unanifanya wananyima mimi. Lakini nafikiri hata kama wewe unafuatilia ngumi, umeona mchezo uliocheza. Kwanza mimi na yeye tuko tofauti. Mimi nacheza school boxing. Yeye anacheza anakurupuka, mimi anatoa ngumi huku. Unampaje ushindi? Ni maana unajua majaji wetu wanaendekeza sana njaa. Mtu akija kuja akiwapa laki pale, basi haki yako unanyimwa. Na mimi sishangai kwa sababu ukifuatilia mimi unaonewa sana. Mimi nimepigana na Karim Mandonga. Mechi hadi leo haijaingia box rank. Nimepigana na mtoto mmoja Gongo la Mboto, nimempiga KO, mechi haijaingizwa kwa box rank. Lakini angalia mechi hii. Wamempa mtu kesho ingia box rank, mechi ishaingizwa. Yaani wanajaribu kunifinya.
Ni wakina nani hao?
Lakini mimi viongozi wa ngumi haiko fair.
Nadhani kwa nini?
Chuki zao tu binafsi.
Nadhani kwa nini?
Kwa sababu uwezo uliokuwa nao mimi wanajua kabisa uwezo niliokuwa nao mimi mkubwa. Kama wataweza kunipa ushindi, hao mabondia wao wakubwa wanaotegemea, mimi naweza nikacheza nao na nikawakalisha. Kwa hiyo hawataki nifike malengo yangu.
Shabani, wakati unacheza wadau wanasema fitness yako sio nzuri, pumzi inawahi kukata, kuna muda mikono inaruka mepesi.
Wanakuwa nisangemaliza raundi. Mimi nimetrain na nimetrain kupigana. Huyu bondia anacheza nani? Bondia ana nguvu sana. Lazima ucheze naye kwa uoga, kama utaingia ovyo ovyo, anaweza kupiga punch moja pale, kanipiga punch kidogo nikaanguka.
Sio kwa sababu umri umeenda.
Na ndio maana nilivyonyanyuka nikabidi nimsome bondia kwamba huyu bondia nataka nimpige hivi. Na kweli nimempiga, lakini ushindi nimenyimwa. Mimi na imani watu wote wale ndani wanajua ngumi, wanajua mimi nimeshinda, lakini kwa chuki zao binafsi wameamua kuninyima. It's not fair, haiko sawa.
Kwa mashabiki zako, maana umeshika ulingoni lakini bado wakawa na matumaini kwa upande wako licha ya kupoteza pambano.
Ni kwa kuwa nimecheza vizuri. Ukicheza vizuri unaonekana. Ukishinda mashabiki wanajua ukashinda.
Kwa hawajaumia.
Kama mimi unaona nimeshuka ulingoni, lakini mashabiki wote wanashangilia. Wanajua nimefanya vizuri. Mara ngapi napigana, napoteza pambano, mashabiki wanyanyuki wakashangilia. Lakini leo umeona ukumbi mzima unanyanyuka wanashangilia.
Sasa ikiendelea kuwa hivi, kwa maana Shaban Kaoneka ataweza tusimuone tena katika mchezo wa ngumi.
Kinachofuata sasa ni kushuka kupigana nao. Nao wamecheza ngumi, wanajua uchungu wa ngumi. Kama chini nyingine nacheza na mambo kama haya, mimi nikishuka naanza kupigana na wao kwanza. Bora wanifungie kabisa nisicheze ngumi.
Kwa nini
Meneja. Tumemsikia Kaoneka analalamika kuona kwamba hakufanyiwa fair. Kuna nini la kuzungumza?
Mimi naweza nikasema kwamba mashabiki ndio watu ambao wanaweza kuamua, kwa sababu pambano limeangaliwa toka mwanzo mpaka mwisho. Tukiongea sana tunaonekana kama tunajitetea. Kama haki haikutendeka inajulikana. Mimi labda naweza nikasema kwamba sisi tunafanya mazoezi, tulifanya mazoezi, tumepambana, Shabani amepambana kwa sehemu yake. Kwa hiyo mashabiki ndio tuache waamue. Mambo mengine sio. Yeah.
nyinyi kama viongozi, hili la Shaban Kaoneka kuonekana kama anaonewa, anapambana lakini rekodi zake haziingizwi, unalizungumziaje?
Mapambano ni mengi yanakuja, sio hili tu. Sisi ni kuendelea kumpa support ya kutosha ili aendelee kufanya vizuri kwenye mapambano yajayo.
Wategemea rematch ya mchezo huu?
Yes, ikiwezekana, kwa sababu ikiwezekana ili tuonyeshe kama sisi ni nani.
Shukrani meneja.
Yeah, asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.